Karibu Emason Software ili tuweze kujifunza Microsoft Word. Hapa tunaweza kuangalia sehemu video namba 7 ambayo inazungumzia sehemu ya home inaitwa formatting paragraph. Tutaangalia vitu kadhaa ambao kuna order. Kwanza ukishafungua Word document yako itafunguka kama hivi. Itaanzia kwenye home. Video iliyopita tuliweza kuzungumzia kwa mambo ya kuhusu fonti, lakini leo tutaenda kuangalia sehemu ambayo inahusu paragraph. Kwenye sehemu ya paragraph ndio sehemu ambayo mara nyingi tunapangilia aya zetu kulingana na muonekano ambao unahitajika, kama ni sehemu fulani au muonekano ambao wewe utauhitaji ili document yako iweze kuonekana vizuri. Sasa kuna vitu kadhaa ambavyo tutaviangalia kwenye sehemu ya paragraph. Tukianza kwanza kwa kuna listing ambao kuna unordered list, ordered list na multi-level listing. Sasa hapa tunaweza tukajaribu kuandika labda kitu fulani, mfano naweza nikawa nimeandika maneno yangu kama haya. Sasa nahitaji kuformat paragraph kwa kuandika ordered au unordered au multi-level list. Tukianza sehemu ya kwanza kwenye unordered list, ambapo ukiklik hapa zinaonekana kama zinavyoonekana hivyo. Hii mara nyingi huwa ni zile zinazotumika bulletin kwa kuindicate kitu fulani nyuma ya neno. Sasa tofauti yake na unordered ni kwamba havijapangiliwa, yani hakuna mtiririko maalum. Ndio maana ya kutumia hizi bulletin ambazo zinakuwa ni kama symbol kama zinavyoonekana hapa, japo unaweza ukaongeza nyingine uka define new, ambapo unaweza ukaja symbol ukachagua symbol yote, ukachagua symbol yote ambayo utahitaji kuitumia. Unaweza ukachagua symbol yote ambayo utahitaji kuitumia, mfano hizo hapo, naweza nikachagua hii hapa. Kwa symbol hiyo nikiichagua, manake ni kwamba nikija kuklik hapa unordered list zangu basi zitakaa kwa kufuata hiyo symbol. Sasa mfano sasa nimeshaandika labda Emason's Software Solution Computer Training, vitu ambavyo tutaenda kujifunza computer basics, naweza nika highlight hadi kwenye publisher. Sasa hapa nitakuja hapa kwenye unordered, naweza nikachagua symbol yangu ambayo nimeichagua kule au nimeiongezea ongeza, nikachagua kitu kingine, mfano hichi hapa, chochote naweza nikachagua, lakini maana yake ni kwamba unordered havina mpangilio maalum. Ila tukizungumza kwenye ordered ni vitu ambavyo vinahitaji mtiririko maalum kuanzia zinazokuwa kwenye namba. Mara nyingi kama inaweza kuwa ni namba au herufi au namba za Kirumi, ila ni mpangilio kwamba nikitoka A basi nitatoka A, B, C na kuendelea. Nikiandika moja basi itafuata kuwa ni moja, mbili, tatu na kuendelea. Sasa hivyo mfano naweza nikaweka kwenye procedure. Kwa naandika procedure ya vitu fulani. It means ni muhimu au ni lazima, ni muhimu au ni lazima uandike kwa kupitia list. Nita highlight, nitakuja kwenye ordered list zangu, afu nitachagua kama nitatumia Roman. It means hizi ni procedure. It means maana yake ya kuweka hizi ordered list ni kwamba procedure, vitu ambavyo vinafuata mtiririko maalum. Kwa hiyo ndio tofauti ambayo inakuwepo kwenye unordered na ordered list. Mfano mtu anaweza ukawa unaandika labda ripoti ya maabara, unaandika labda apparatus, halafu unaanza kuweka Roman au namba. Hiyo ni kitu ambacho kitakiwa kwa sababu zile sio ordered list. Kwa hiyo unatumia bullet ambayo utachagua unakaohitaji. Lakini pia cha muhimu ni kwamba ukishatumia bullet fulani, hata kama ni kwenye ripoti, hakikisha bullet hiyo hiyo. Mbona kama hapa nimetumia nukta, it means kwenye document yako yote. Tusije tukakuta hapa nukta, hapo sehemu nyingine tukaanza kukuta nyingine. Ila kwenye hizi hata hizi za kwenye procedure au ordered list, ukishaandika namna fulani, ukishachagua kama ni Roman, it means hakikisha document yako yote iwe na mpangilio mmoja. It means utatumia ordered list ya aina moja. Lakini kwenye multi-level zinatumika hasa sana ukiwa unaandika kitu ambacho kina vichwa vya habari. Mfano, mimi naweza nikaassume hicho computer training ni heading 1, kichwa cha habari cha kwanza. Lakini hii naweza nikaassume ni heading 2. Lakini hii na wenyewe naweza nikaassume ni heading 2. Lakini pia hii nikaassume ni topic au ni heading 1 nyingine. Lakini pia hii ikawa ni heading 2 na pia hii ni heading 2. Pia tulivyokwisha kuangalia kule, naweza nikachagua pia hizi nikaweka ni ordered list. Nikisha click tu itakuja ile unordered list ambayo nilikuwa nimechagua mwanzoni. Lakini pia hata nikitaka hapa kwenye ordered, nikiklik tu hapa itakuja ile ambayo ni mara ya mwisho niliitumia kwenye ordered. Hasa hizi multi level zinatumika kwenye heading. It means nikichagua hapa, it means itaenda kwenye heading 1, heading 2 kwa kuandika kama zile tunazoandika kwenye ripoti za maabara au ripoti ya research, kwamba unaweza kuandika kitu fulani, topic ya kwanza inakuwa na moja, inayofuata ni moja point ngapi. Hizi zote sasa ukishaandika heading ndio utakuwa na kibali cha kuandika hizi, sio kuandika manual kama wengi ambavyo wanapenda kufanya. Hapa nikishachagua hizo, utaona heading 1 imekuwa na moja, heading 2 itakuwa na 1.1, 1.2. Hii namba heading 2 nyingine inakuja ni Heading 1 nyingine inakuja inaanza na 2, lakini pia heading 2 zinaanza 2 na kuendelea. Hizi mara nyingi sana ndio zinakuwa zinaanzia hivi, lakini sometimes pia naweza nikaamua ni change kwamba izianze na ngapi. Mfano hapa naweza nikaamua labda namba yangu isianzie 1, ianze na 0. Kwa hiyo nikibonyeza hapa, it means hizi level zangu zitaanzia kwenye 2.0, zitaanza kwenye 2.0. Na pia hapa kama nikiamua labda nimechagua hapa kwamba set numbering value ianze kwenye 0, it means itaanza 1.0, na sio kuandika vile mtu ambavyo anaandika manually. Kwa hiyo kuhusu listing na multi level listing ndo zinakuwa hivyo. Naweza nikaja hapa pia nika clear nini, nika clear formatting yangu ili niweze kuendelea na kupangilia vitu vingine. Naweza nika clear formatting yangu. Nikisha clear formatting, document yangu itarudi kama mwanzo, hakuna cha ordered list wala nini. Sasa kuna kingine ni indentation. Indent left it means ni ku decrease indentation, kwamba ni na graph yangu inaanzia wapi. Mara nyingi sana watu wanapenda kutumia space bar, lakini kwanzia leo natamani uache kutumia space bar. Ambapo naweza nikaja kwenye paragraph yangu au kwenye neno hili hapa, nataka hili neno lisianzie hapa. Kwa hiyo nitakuja ni indent nini? Increase indentation. It means imekuja hapa. It means ikishakuja hapa, aya au neno jingine nitakayofuata lazima itaanzia hapo. Hii mara nyingi sana unaweza kuitumia kwa unaandika CV au unataka kuandika kitu ambacho hakijaanzia mwanzoni ila kinaanzia katikati, kama wale wanaoandika paragraph, badala ya kutumia space, kwa sababu space hauwezi ukakariri kwamba umetumia space ngapi. Lakini ukibonyeza indentation kuongeza kulia, it means itaonekana hivi, itasogea. Lakini pia mbadala wa indentation, badala ya kwenda kwa indentation unaweza ukabonyeza tab, na kutoa indentation unaweza ukabonyeza backspace kutoa indentation kama umetumia tab. Hiyo ni sehemu nyingine, lakini pia kuna sorting. Sorting ni mara nyingi tunatumia kwenye kuarrange vitu viende kwa mpangilio fulani ninaohitaji. Mfano hapa naweza nikaamua hizi zisort kulingana na alphabet. Mfano kama hizi hapa Adobe Photoshop ni hizi hapa, naweza nikaamua ni sort. Nitakuja kwenye AZ alafu utachagua kitu ambacho nahitaji. Naweza nikachagua hiyo descending au ascending, kuanzia ya kwanza kuanzia ndogo kwenda kubwa. Lakini pia kama nimetumia namba ningechagua namba, lakini kama zingekuwa na tarehe ningechagua tarehe. Ila naacha kwenye text kwa sababu iliyotumika ni maneno. Kwa hiyo nikishabonyeza tu okay, tumizi vitu vyangu vitajipanga kulingana na nini, na alphabet. Adobe Illustrator, InDesign, Photoshop, Premiere Pro. Hiyo ndio natumia sana kusort, hata kama sometimes unapangilia reference zako unaweza kutumia hii. Lakini tunakuja kwenye hide au show. Hiki kimaki huwa kinatumika kuonyesha paragraph marks ambazo au formatting ambazo hazionekani kwa macho. Mfano kama hapa hii document siwezi kuelewa, kuna baadhi ya vitu kama vimefanyika. Mfano kuna vitu ambavyo naweza nikakifanya hapa. Kuna kitu naweza nikakifanya kwenye document yangu hicho hapo. Lakini ikiwa imebaki hapa siwezi kuona chochote. Ila faida ya kutumia hii show au hide, nikiklik hapa itanionyesha kila kilichofanyika kwenye document yangu. Ukiona hivi basi ndio ujue ni enter. Ukiona kinukta ujue hiyo ni space. Mfano unakuta mtu ukishafanya tu hivi enter, kama ulivyobonyeza enter nyingi, ukifungua document ukibonyeza tu hiyo mark utaweza kuona kwamba hapa mtu ameruka space, hajaandika hiyo space. Lakini pia kuna sehemu unaweza kuwa unakuta labda unafanya kitu lakini hicho kitu kinakataa. Kumbe kuna section break. Mfano kama hapa. La sasa hii uweze ukaiona kawaida. Otherwise umeclick kushow au hide ile nini, ile paragraph mark. Baada ya hapo tutaona alignment. Alignment ni kwamba document yako inaanzia wapi, ina align kushoto au kulia au katikati au kuna justification. Hizo ndo alignment ambazo mara nyingi zipo kwenye Word document. Hii sasa hivi iko aligned left. Niki highlight, cha kwanza cha muhimu sana huwa ni ku highlight kabla ya kitu fulani kukipangilia. Mfano kama nilivyochagua hapa, nikibonyeza hapa zitajipanga au zita align kushoto. Nikibonyeza hapa zita align center, nikibonyeza hapa zita align kulia, nikibonyeza hapa zitakuwa justified. Justified maana yake ni kwamba itapigia mstari huku kama vile ilivyoanza mwanzoni huku na kulia maneno yataishia hivyo hivyo. Sasa hii inaweza ikawa ni vigumu kuelewa. Ngoja nikuonyeshe paragraph ambayo ni kubwa, utaona tofauti yake ya justification na kualign kulia au kushoto. Naweza nikaamua kwamba nitengeneze labda maneno yangu ya kubuni ambayo kunatumika random. Nafungua bano, naandika idadi labda ya paragraph unazotaka. Naweza nikahitaji paragraph 5. Nikifunga mabano, nikibonyeza enter, basi natengeneza maneno ambayo ni random lakini yana paragraph 5. Mfano kama huu hapa. Niki highlight haya maneno nika align left, document yangu itaanza maneno, yani kama neno halijafika mwishoni, it means litaenda kuanzia kwenye aya nyingine, na huku itabaki kama vile huku haijaeleweka, yani document yako haieleweki.
Ila nikija katikati itakuwa muonekano hivi. Nikija kulia napo zitajipanga kulia, lakini kushoto zitakuwa ni random. Ila nikija justified, it means itakuwa kama imepigwa mstari huku na huku. Kwenye kuandika document, mara nyingi ukiwa unaandika document ambayo ina maneno mengi, make sure umeweka justified, ndio hapo document yako itakuwa na muonekano mzuri. Kwenye sehemu ya spacing hapa ni kuruka nafasi kwa mstari mmoja kwenda mstari mwingine. Hapa nikiweka moja maneno yatabanana, nikiweka 1.15 maneno yatabanana, nikiweka mbili yatakuwa yanaongezeka kadri unavyoenda chini ndio maneno yanavyoongezeka. Kwa official document mara nyingi ni 1.5 kama hujaambiwa, ila kama amekwambia mbili unaweza ukaweka mbili, mtu ana sababu yake, kwa sababu akiweka mbili it means maneno yatakuwa neno na moja na jingine litakuwa limeacha nafasi kubwa kwa watu ambao wana changamoto za macho. Lakini pia kuna shading. Shading hii inatumika kwa ajili ya kung'arisha kazi yako ionekane vizuri, au pia kuonyesha kitu fulani kwamba ni cha muhimu. Mara nyingi sana watu hawaitumii, lakini kwa mtu ambaye anataka kupendezesha document yako ni muhimu sana, unaweza kutumia hizi shading. Tofauti ya shading na highlight, highlight na highlight neno kwa neno, lakini shading ukiweka it means huu mstari wote ambao umewekea shading utaonekana, au kama ni paragraph yote kwenye sehemu husika. Naweza nikaja mfano kama huu hapa, nikiweka shading it means paragraph yote ambayo ilikuwa nime highlight itakuwa na shaded na kulia na kushoto kutakuwa na muonekano mmoja, tofauti na kwamba ningekuwa nimechagua hii highlight ambayo tuliona kwenye font. Kwa naweza nikaja hapa pia nikachagua paragraph, nikaja shading, nikachagua rangi nyingine. Kwa hiyo naona kama vile mtu anaweza kutumia kwa ajili ya kupendezesha document yake au kwa ajili ya kuonyesha kitu fulani. Sasa ukikuta hata document inaonyesha labda haoni kwamba iko weupe, unaweza ukaifix kwa kuja kwenye shading kama umejaribu kwenda kwenye highlight na hujaona mabadiliko yoyote. Kwa nikija kwenye shading nikaweka no color, basi hiyo shading yangu itakuwa imeonekana imepotea. Shading inatoka. Lakini pia kuna border. Kwenye borders, kitu cha muhimu kwenye borders, kitu cha muhimu kwenye borders ni kwamba sometimes naweza nikawa ninahitaji kuandika maneno kama unavyoona zinavyokuwa official letter, kama wameweka logo juu na maandishi, lakini unaona kuna mstari mmoja ambao umepigiwa umetoka mwanzo wa karatasi hadi kwenda kulia mwisho wa karatasi. Sasa unaweza kushangaa mtu amefanyaje? Wanatumia border. Ukichora tu zile line za kwenye set shape utatumia nguvu kubwa, lakini ukija kwenye border naweza nikachagua bottom border hii hapo, itakuwa imeonekana kuanzia mwanzo wa paragraph hadi mwisho. Lakini border haishii tu hapo, naweza nikaja borders and shading kwenye instruction nyingi zaidi ili niweze kuona, ambapo kwenye borders ziko za aina nyingi. Unaweza uka scroll down, unaweza uka scroll down, naweza nika scroll down kadri nitakavyohitaji. Labda nikachagua border yangu, nataka border yangu iwe hivi, basi document yako nikija kubonyeza okay, document yangu itakuwa na border au next neno langu litakuwa na border. Sasa hapo mfano hapo umeona kwamba imekuwa na border nini sehemu zote. Naweza nikaja nikachagua hapa nikatoa hiyo top, nikatoa left, nikatoa na right, nikatoa na right border, right border na basi nikabaki na nini na bottom border. Sometimes mtu anaweza kawa ameamua kuandika labda kwenye header au kwenye footer. Double click kwenye header, rudi home, nenda kwenye border, weka bottom border, ambapo unakuta mtu anataka kuandika kitu fulani, hasa wanaoandika kwa vitabu kwamba kuna quotation kwa chini yake au neno fulani, unaweza ukatumia hii hapa ambayo itakuwa kwenye document yako yote. Lakini pia naweza nikaja na kwenye footer, nikaenda border, nikachagua basi hapa nitatumia top. Nitatumia top ambayo nikibonyeza enter basi inapanda juu. Hiyo ni kuhusu upande wa border. Japo unaweza ukajifunza vingine kwa kuangalia sasa kwamba kwa mfano kubadilisha hizo rangi za border, kubadilisha rangi za border, kubadilisha unene wa border. Unaweza ukachagua kutumia shadow, unaweza ukatumia box, unaweza ukatumia three dimension na vitu vingine kadhaa. Sasa kuna kingine kilichobaki, kila kwenye sehemu yoyote ya kwenye toolbar yoyote ukiona kuna hichi kialama cha kama mshale uliokata, kinyesi ukibonyeza hapo ndio utapata option zaidi kuhusu hiyo toolbar. Sasa mfano paragraph nikishabonyeza kule, basi nakuja hapa sasa kwa pamoja, kwa ambao kuna vitu vingine vitakuwepo vingi zaidi vya paragraph ambao kule kwa juu shortcut, kwa shortcut huku havionekani. Mfano nikija hapa alignment watakuonyesha kwamba kama ilikuwa left au center au right au justified. Lakini pia kuna outline level, unaweza ukachagua level ambazo unahitaji. Lakini pia kitu cha msingi ni kwamba indentation zile unaweza ukachagua kwa namba, labda umepiga indentation lakini unaona zimetofauti kwenye document yako, unaweza ukawa umekuja hapo ukawa unachagua kwa Kwa sentimita au kwa kulingana na dimension ambayo utakuwa umeichagua. Lakini pia kuna hii special indentation, ni kwamba labda zile zinazotumika hata kwenye referencing, kwamba unaweza ukaamua kwamba document first line isiwepo, maneno yako, neno la kwanza litaanzia mwanzoni, lakini neno la pili litakuwa limeanzia kwenye paragraph nyingine. Mfano naweza nikachagua hapa, kwa paragraph yangu niliyokuwa nimeselect itaonekana hivyo. Neno la kwanza litaanzia mwanzo, lakini maneno mengine yataanzia katikati, ambapo mara nyingi na kama unavyoona kwenye referencing kama zinavyokaa, hii watu wanatumia sana, hata wanaofoji au wanaoandika reference. Naweza nikaamua iwe mstari wa kwanza ndio uanzie ndani, basi itakuwa ni hivi. Mstari wa kwanza kwenye paragraph ndio utaanzia ndani. Lakini pia hapa kuna spacing before. Hii ni kwenye paragraph. Tofauti na spacing kule tuliyoiona ni ya mstari mmoja wa maneno na mstari mwingine, lakini hii ni paragraph. Kabla ya paragraph kuwe na space ngapi? Mara nyingi unaweza ukaacha zero au ukaweka auto, lakini auto inakuwa ni kubwa sana kwa baadhi ya document. Lakini pia space after ndio tunao na unaweza ukaweka sita, nne, auto au zero kama unabananisha maneno yako, lakini line spacing tumeshaiona kule. Basi hadi hapo naweza kuwa tumeshamaliza kwenye kipengele cha paragraph, ambapo kitu cha msingi unaweza ukasubscribe kama unapenda kuendelea kujifunza zaidi vitu vingi ambavyo tumeweza kuvizungumzia katika mafunzo yetu. Utajua vitu vingi sana ambavyo hata ulikuwa uvifahamu.